Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze njia rahisi sana ya kuondoa madhara ambayo mwanamke anayapata baada ya kutumia njia za uzazi wa mpango. Walio wengi sana sasa tumekuwa tukitumia njia za uzazi wa mpango: kijiti, sindano, pituu na vitu vingine vingi kupanga uzazi. Lakini njia hizi licha ya faida ambazo zimekuwa zikitupatia, lakini zimekuwa zina madhara mengi sana kwa watu wengi. Walio wengi sana unakuta ananenepa kuliko kawaida, mwingine homoni zinavurugika kabisa, mwingine anafunga kabisa kupata damu, mwingine anakuwa anapata damu mfululizo na matatizo mengine mengi ambayo wanawake wamekuwa wakikumbana nayo baada ya kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Sasa leo nataka ni share na nyinyi njia rahisi sana ya kuweza kuondoa hayo madhara na mtu uweze kubaki vizuri kabisa. Njia yenyewe ni ya kutumia mkaa. Nafikiri nilishaeleza faida za kutumia mkaa. Mkaa umethibitika kuwa na uwezo wa kuondoa sumu nyingi sana ndani ya miili yetu kwa haraka sana. Na wanawake wengi wanapokuwa wanatumia hizo njia, zile sumu huwa zinabaki ndani ya miili yao. Na zile sumu ndio huwa zinaleta reaction ya hayo matatizo mbalimbali ambayo nimeyataja kuwakumba wanawake. Kwa hiyo njia ya kusafisha mwili wako ni kutumia huu mkaa ambao umekuwa ukitumia hapo nyumbani kwako kupikia kila siku. Kama hautumii wewe mkaa hapo nyumbani, labda nyumba ya pili, nyumba ya tatu wanatumia. Ni kitu ambacho kiko karibu kila nyumba. Sasa wewe ambao una tatizo hilo, homoni zimevurugika, hedhi haijakaa vizuri, shida mbalimbali ambazo unaona zinakupata kwa sababu ya kutumia hizo njia za uzazi wa mpango, basi fanya hivi. Chukua mkaa, kama una blender saga. Kama hauna blender, basi chukua kinu, ponda ponda mpaka utakapopata unga. Ukishapata ule unga, chukua kijiko kikubwa kimoja, weka kwenye maji ya kawaida, koroga vizuri, alafu kunywa asubuhi unapoamka. Hili zoezi fanya asubuhi tu unapoamka. Fanya kila siku kwa muda wa wiki 2 mpaka wiki 3. Kwa uwezo wa Mungu, shida hizo zote ambazo zimesababishwa na matumizi ya njia za uzazi wa mpango zitakuwa zimekuachia na wewe utakuwa huru. Na wale wengine ambao mmekuwa mkitafuta watoto, unakuta umechomoa kijiti au ndio umeacha kutumia hiyo njia ili upate mtoto, unaona mambo yanakataa, kila ukijaribu kubeti unaona ngoma inakataa. Basi na wewe tumia njia hii. Chukua huo unga wa mkaa, koroga, weka kwenye maji, maji kadiria tu yale ambayo unaweza ukanywa ukamaliza, koroga vizuri alafu kunywa kila siku asubuhi unapoamka. Hii sio ya kunywa mara 2 au mara 3. Kunywa mara moja tu pale unapoamka. Na utakapokunywa hiyo dawa, basi ipite nusu saa hadi saa moja ndio unaweza kula chakula kingine ambacho umeamua kula kwa siku hiyo. Kwa hiyo usinywe hiyo dawa alafu muda huo huo ukala chakula, itakuwa sio sawa sawa. Acha muda kidogo ile dawa izunguke kwenye mwili, alafu ndio unaweza ukalodi chakula kingine ambacho unakipenda wewe. Naamini umeweza kunielewa vizuri sana. Lakini inawezekana sasa kichwani kwako kuna swali unajiuliza kuwa mkaa upi anauzungumzia. Hapa nauzungumzia mkaa wowote ambao unazalishwa kwa mti. Wowote ule uliotengenezwa kwa mti unafaa wewe kuutumia na utakupa matokeo mazuri sana. Haijalishi ulitengenezwa na mti gani, cha msingi uwe mkaa ambao umetengenezwa na mti, utafaa kabisa kuweza kukutibia hayo matatizo niliyoyataja hapo awali. Lakini wewe kama ni mdau wa tiba mbadala na unatamani sasa kuendelea kujifunza mambo kama haya na mengine mengi, jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali ukiwa hapo nyumbani kirahisi kabisa kwa kutumia vitu vyepesi na nafuu kama hivi ambavyo nimefundisha hapa leo, unaweza ukapata kitabu changu cha Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Tiba Mbadala ni Zaidi ya Tiba. Ndani ya hicho kitabu nimeweza kufundisha jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 60 ukiwa hapo nyumbani kwako kwa kutumia vitu rahisi ambavyo vinatuzunguka na tunavitumia majumbani kwetu kila siku. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, unaweza kukipata kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000 inatosha kuweza kukusaidia wewe kupata hicho kitabu. Ikiwa unapenda kukipata, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza ukalipia kabisa hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba niliyokutajia hapo. Hiyo namba ni ya Tigo na imesajiliwa kama Topten Herbs. Utakapolipia nitumie message WhatsApp kwa tayari nimeshalipia kitabu na mimi nitakutumia kitabu chako hapo hapo. Kumbuka, kitabu hiki ni digital. Hivyo utakipokea either kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako kwa kupitia email au WhatsApp. Naamini kabisa ukiwa na hiki kitabu ni kama umeshakuwa dokta, au ukiwa na hiki kitabu ni kama uko na hospitali pembeni. Manake ukiwa umejua tu ugonjwa ni huu, utakuwa unajua na njia ya kufanya kuweza kutatua hapo nyumbani kwako. Naamini kabisa wengi mtafurahia, na wale ambao tayari mna hiki kitabu mnajua nini nazungumzia. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.